Machoni pako Baba, tunakushukuru wewe, maana umeendelea kusema na kanisa lako, kanisa la mahali hapa, kanisa la Iringa, kanisa la Tanzania na kanisa la ulimwengu kupitia katika madhabahu hii. Naomba Baba ukaseme tena na watu wako, maana tuko tayari kukusikiliza wewe, tuko tayari kujifunza habari za Roho Mtakatifu. Lisaidie kanisa lako Baba, tukujue Mtakatifu, wewe ni nani katika maisha ya sisi waamini, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Basi mshangilie Bwana. Asante, asante, asante. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu. Mungu akubariki Mzee Fungo kwa kutuongoza katika kipindi kizuri cha kusifu ndani cha maombi. Na sasa tunakwenda kwenye kipindi cha kusikiliza neno. Mungu akubariki mzee kwa kuweza kutuwezesha kuendelea katika hili. Mungu akubariki sana. Sasa chukua Biblia yako, chukua shajara yako ili uweze kuandika, pia peni uweze kuandika hiki ambacho tunachokwenda kujifunza. Huwa napenda kufanya marejeo machache kila wakati kwa sababu huwa naelewa kwamba kuna wengine ndio mara yao ya kwanza kujiunga pamoja nasi katika darasa hili au katika semina hii. Tunajifunza habari ya Roho Mtakatifu katika maisha ya waamini na tunamwangalia sasa Roho Mtakatifu. Tumeanza kipengele cha kwanza kabisa katika mfululizo wa masomo ya Roho Mtakatifu. Niliwaambia tulipokuwa tunaanza somo la Roho Mtakatifu ni mtambuka, kwa sababu ni somo pana, ni somo ambalo lina maeneo mengi, lakini mimi niliona nianze sehemu ya kwanza ya kumfahamu Roho Mtakatifu. Na je, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nani? Na tuliweza kuanza kipengele cha kwanza kwamba Roho Mtakatifu yeye ni Mungu. Katika nafasi ya kwanza Roho Mtakatifu ni Mungu. Kwa hiyo tunaona ile nafasi ya kwanza ule ni uungu wa Roho Mtakatifu. Lakini tukaangalia sehemu ya pili, Roho Mtakatifu ni nani katika mahusiano na sisi waamini ni nani? Hapo ndio tumekuwa tukiangalia Yohana 14 ule mstari wa 16 unasema, nami nitamuomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Yohana 14 ule mstari wa 16. Sasa neno msaidizi ndilo ambalo tumekuwa tukiliangalia hilo kwa mujibu wa Yohana 14:16 kwenye Biblia ile ya Kiingereza na hasa ile Amplified Bible inasema, and you'll ask the Father and will give you another comforter. Neno comforter ndilo ambalo tumekuwa tukiliangalia kwa undani sana, ambako tumeona kuna mambo sita ndani ya neno comforter: counselor, helper, intercessor, advocate, strengthener na standby. Tuko kwenye kile kipengele cha mwisho kabisa cha neno comforter kwa maana ya standby. Na standby tukiangalia kwamba Roho Mtakatifu yeye katika nafasi yake yeye ya kuwa standby ni zaidi ya kile tunachoweza kukitazama, ni ule utayari. Roho Mtakatifu katika tafsiri ya standby, yeye Roho Mtakatifu ni yeye mwenye utayari, mwenye utayari wakati wote. Amina wapendwa. Neno standby maana yake ni Roho Mtakatifu ni yeye mwenye utayari. Na sasa tumekuwa tukiangalia zile sifa za utayari, sifa za utayari ambao unayemfanya Roho Mtakatifu awe tayari wakati wote, awe tayari wakati wote. Na kwamba sifa ya kwanza tuliona Kiingereza tunasema omnipotent God, maanake ni Mungu ambaye anayeweza yote. Roho Mtakatifu kama ambavyo tuliona kwenye ile sehemu ya kwanza, yeye ni nafsi ya tatu ya Mungu, na hapa tunamuona Mungu Roho Mtakatifu yeye anaweza yote. Lakini pia tunaona nafsi ya pili, yani tunaona pia sifa ya pili ya Roho Mtakatifu ni omnipresent God, maana yake ni yeye ambaye yuko mahali pote. Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Huwezi kwenda mahali ukakosa kwamba Roho Mtakatifu asiwepo. Roho Mtakatifu yuko mahali pote. Kwa hiyo anaweza kuwa na utayari wa kusaidia kwa sababu yuko mahali pote. Lakini pia sifa ile ya tatu ni omniscient God, kwamba ni Mungu anayejua yote, kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu anayejua yote. Sasa tuko hapa kwenye sifa hii ya tatu, na leo nataka tukaimalizie, tutakwenda kumalizia ile sifa ya nne. Sasa tupo kwenye ile sifa ya tatu, tulikwisha maliza, na leo tunakwenda kuimalizia ile sifa ya nne, na ikiwezekana kesho tutakuwa tukimwangalia tena kwenye nafasi nyingine Roho Mtakatifu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba tumeona ya kwanza Roho Mtakatifu kwamba ni Mungu, tumeona ya pili Roho Mtakatifu katika mahusiano na sisi waamini, na tutakwenda kwenye ile sehemu ya tatu kumwangalia Roho Mtakatifu. Sehemu ile ya tatu tutakuwa tukiangalia majina ya Roho Mtakatifu, tutamfahamu Roho Mtakatifu kwa undani zaidi. Sasa leo kama ambavyo inatuonesha pale sifa ya nne ya Roho Mtakatifu, yeye inasema ni sifa ya umilele. Tunasema eternal God. Roho Mtakatifu ni Mungu wa milele. Roho Mtakatifu ni Mungu wa milele. Hiyo ndio sifa ambayo inasema, ambayo inayotufanya huyu Roho Mtakatifu aweze kuwa na utayari wa kutusaidia, utayari wa kutuimarisha, utayari wa kutuwezesha, utayari wa kutushauri, utayari wa kuyafanya yote. Ni kwa sababu yeye ni Mungu wa milele. Tuko sawa sawa? Yeye ni Mungu wa milele. Hapa nimesema kitu cha kwanza, hakuna kiumbe chochote duniani na mbinguni chenye sifa ya umilele isipokuwa Mungu peke yake. Hakuna kiumbe chochote duniani na mbinguni chenye sifa ya umilele isipokuwa Mungu peke yake. Naposema mbinguni, maana yake pale mbinguni hayupo Mungu peke yake. Pale mbinguni wako malaika pia, lakini hata hao malaika sio wa milele. Nasema hivyo kwa sababu kuna watu huwa wana imani ya kuwaamini malaika na kuona kuwafananisha malaika na Mungu. Malaika afananishwi na Mungu. Malaika ni mtumishi tu anayetumiwa na Mungu. Kwa hiyo pale mbinguni hakuna kiumbe kingine chochote, lakini pia na hapa duniani hakuna kiumbe kingine chochote chenye sifa ya umilele, chenye sifa ya umilele isipokuwa Mungu peke yake. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 22 ule mstari wa 13, Mungu anayaeleza maneno haya. Unaposoma Ufunuo wa Yohana sura ile ya 22 ule mstari wa 13, unasema Mungu anajieleza hapa, anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anajieleza, na hapa anayeongea ni Mungu. Amina pendwa, Mungu mwenyewe anaongea, anasema yeye ni Alfa. Alfa maana yake yeye ni mwanzo. Maana yake haya ni maneno ambayo yametafsiriwa hapa chini sasa. Yeye ni Alfa na Omega, na anatafsiri tena, akiyatamka hayo anatafsiri akisema mimi ni mwanzo. Alfa maana yake ni mwanzo, Omega maana yake ni mwisho. Kwa hiyo anasema yeye Mungu ni mwanzo na mwisho. Tuko sawa sawa? Ina maana yeye ni mwanzo, alikuwepo mwanzo, na pia yeye ni mwisho. Sasa hakuna kiumbe chochote ambacho ni mwanzo na hakuna kiumbe chochote ambacho ni mwisho. Maana yake Mungu ndio aliyekuwepo mwanzo. Hata kabla ya uumbaji wa dunia Mungu yeye alikuwepo. Amina pendwa. Kabla ya uumbaji wa dunia Mungu yeye alikuwepo. Lakini pia itakapokuwa inafika mwisho, yeye Mungu yupo. Kwa hiyo yeye ndiyo Mungu pekee mwenye sifa ya umilele. Mungu wetu ndiyo pekee Mwenye sifa ya umilele. Sasa hapa nimeongeza kitu kingine cha kusema kwamba hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kuwa pamoja nawe siku zote isipokuwa Mungu peke yake. Maana yake hakuna mwanadamu mwingine yoyote, hakuna mwanadamu yoyote ambaye anaweza kuwa pamoja na wewe siku zote isipokuwa Mungu peke yake. Maana yake ni kwamba huyo mwanadamu hata kama anakupenda namna gani, hata kama upo karibu naye namna gani, hata kama umemzidi umri wakati kwa namna yote, au amekuzidi umri kwa namna yoyote yule, hakuna mwanadamu anayeweza kuwa pamoja na wewe siku zote isipokuwa ni Mungu peke yake. Sasa kuna maneno ambayo nimekuandikia pale kwenye Mathayo sura 28 na mstari wa 20. Ni maneno ambayo yaliyowahi kutamkwa na Yesu peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye amewahi kuyatamka maneno haya kutoka Mathayo sura 28 na mstari wa 20. Tunaona Yesu anaongea na wanafunzi wake. Yesu anaongea na wanafunzi wake, anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Anasema pili, anasema na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa tunaona Yesu anajitambulisha kwa wanafunzi wake na anawafahamisha wanafunzi wake kwamba yeye yuko pamoja nao siku zote. Sawa sawa. Maana yake hata wakati mwingine watafika hatua hawatamuona, lakini bado Yesu atakuwa pamoja nao. Maana ilifika hatua Yesu aliuawa msalabani, ilifika hatua Yesu aliteswa, ilifika hatua Yesu alikufa, lakini baada ya siku tatu alifufuka. Ikafika hatua Yesu akapaa pale mbinguni, lakini ikafika hatua hawa wanafunzi wakajikuta kama wako peke yao. Lakini na ndio sasa kwenye Yohana anawaambia kwamba atawafanyia msaidizi mwingine ili kutimiliza kwenye Mathayo sura 28 ule mstari wa 20, nitakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Kwa sababu sasa amekwisha ondoka, lakini kaondoka, yupo bado, hata kama kwa namna nyingine yupo Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu kutimiliza lile lile ambayo Yesu anasema atakuwa pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Haleluya! Wangapi mnanielewa? Kwa hiyo ni Mungu peke yake, yaani yeye ndio ana sifa ya kuwa pamoja nasi. Ndugu yangu, huyo mume unayempenda huwezi kuwa pamoja naye hata ukamilifu wa dahari. Huyo mke unayempenda hawezi kuwa na wewe hata ukamilifu wa dahari. Yoyote yule unayempenda isipokuwa Mungu peke yake. Ndio maana unatakiwa ujiunganishe na Mungu ili uendelee kuwa na Mungu wako. Ukamtegemea mwanadamu. Ndio maana Biblia inasema amelaaniwa yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake. Haleluya! Amelaaniwa. Kwa nini? Ukimtegemea mwanadamu yoyote, mwanadamu ana ukomo wa maisha yake. Mwanadamu ana siku aliyozaliwa, lakini mwanadamu huyo huyo ana siku atakayekufa, ana siku atakayeondoka. Inawezekana ukatangulia wewe au akatangulia yeye. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata yoyote unayempenda bado hawezi kuwa pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Ni Mungu peke yake. Na hiyo ndio maana, hiyo ndio sifa ya Roho Mtakatifu kwenye utayari. Sasa nataka tumwangalie sasa, tusogee hapa. Tulikuwa tunazungumza habari ya ile uungu kwa ujumla. Kwa maana zile nafsi, ukishasema Mungu, ndani yake yuko Baba, ndani yake yuko Mwana na ndani yake yuko Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Lakini sasa nataka tusogee sasa tumwangalie, je, Roho Mtakatifu ni kweli maandiko yametuthibitishia uwepo wake mpaka ukamilifu wa dahari, uwepo wake wa siku zote? Je, maandiko Yanatuthibitishia hivyo? Je, hiki ambacho Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega, je, na yeye Roho Mtakatifu yupo ndani? Tuko sawa sawa? Hapa sasa lazima twende kwenye maandiko. Tunasoma andiko letu la kwanza, kile kitabu cha Mwanzo. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Tufungue Biblia yetu sasa, Biblia zetu sasa, kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza, ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili. Hapa ndio palikuwa kwenye uumbaji, hapa ni kabla ya uumbaji. Tuone sasa, tunaona Mungu kwenye ufunuo anasema mimi ni Alfa na Omega. Sasa tumwangalie huyu Mungu Roho Mtakatifu kimaandiko. Tunaona Mwanzo sura ile ya kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa neno Mungu nimekwambia ndani yake ziko nafsi tatu. Ndio maana pale kwenye uumbaji anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tuko sawa sawa? Hasemi kwamba nifanye mtu kwa mfano wangu, tufanye mtu kwa mfano wetu. Maanake tufanye mtu kwa mfano wetu, mimi Mungu Baba, tufanye mtu kwa mfano wetu, Mungu Mwana, maanake Yesu Kristo, tufanye mtu kwa mfano wetu, Mungu Roho Mtakatifu. Sasa hapa tunamwangalia Roho Mtakatifu kama yeye. Hapa tunaona kitu cha kwanza, Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mstari wa pili sasa Biblia inaendelea kusema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tuko sawa sawa? Sasa inaposema roho ya Mungu, maana yake huyu ni Roho Mtakatifu. Kuanzia kesho tutaanza kuangalia majina ya Roho Mtakatifu, utaona kimaandiko. Haleluya! Kwa hiyo tunaona Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Maana yake Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa maji. Ina maana kabla ya uumbaji Roho Mtakatifu alikuwepo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana sifa ya Alfa na Omega. Tunaona hapa sifa ya kwanza, ana sifa ya Alfa. Tuko sawa sawa? Ana sifa ya Alfa. Kwa hiyo ana sifa ya mwanzo na mwisho. Kwa hiyo tunaona kwenye uumbaji Roho Mtakatifu anaonekana yuko pale, anatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Sasa unapoendelea ndio unaona sasa ule uumbaji unaendelea sasa. Uumbaji unaendelea sasa. Mungu anatamka na vitu vinatokea. Mungu Mwana, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu na Mungu Baba wanatamka na kitu kinatokea. Lakini sio andiko hilo tu. Tukisogea andiko lingine ambalo nimekuwekea pale, andiko hilo ni la Waebrania sura ya 9 ule mstari wa 11. Kwa hapa ana mwandishi wa Waebrania anataja sifa nyingine ya Roho, lakini ikimwelezea kwenye sifa hii ya nne. Hili nalo ni jina lingine la Roho Mtakatifu. Tunaona hapa anataja jina lingine la Roho Mtakatifu akimwita Roho wa milele. Huyu pia ni Roho, anaitwa Roho wa milele. Sasa nataka tusome kwenye Waebrania 9:14. Biblia inasema hivi: basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele, narudia tena, ambaye kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa. Hapa mwandishi anamwelezea Yesu Kristo, anaelezea Yesu, kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Ndio maana anasema si zaidi damu yake Kristo, maana yake Yesu Kristo, lakini ambaye kwa Roho, kwamba kwa Roho wa milele, maana yake aliyemwezesha pale Yesu Kristo kutimiza ule wajibu wake wa kifo pake pale msalabani ni huyu Roho Mtakatifu. Halo? Kumbuka ya kwamba aliyemwezesha Yesu Kristo azaliwe kwa Bikira Mariamu ni huyu huyu Roho Mtakatifu. Maana mimba ilikuwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Tuko sawa sawa? Lakini Ndio anamtia nguvu tena pale msalabani. Yesu Kristo anawamba pale msalabani, anatundikwa pale msalabani, anapigiliwa misumari pale msalabani na anakufa pale msalabani kwa huyu huyu Roho Mtakatifu, lakini kwa sifa ya Roho wa milele. Haleluya! Wangapi wananielewa hapa? Kwa unaweza ukamuona huyu Roho Mtakatifu kwamba kumbe ukishakuwa na Roho Mtakatifu utatiwa nguvu. Kwa Roho wa milele atakutia nguvu. Unapopita kwenye majaribu, kwa Roho wa milele yuko tayari kukuwezesha kuvuka ng'ambo ya pili ya majaribu yako, kama alivyomwezesha Yesu Kristo akapita kwenye jaribu la kuwamba msalabani, na ndivyo ambavyo Roho huyo huyo Mtakatifu atakuwezesha unapopita katika mateso, anakuwezesha. Unapopita katika adha, anakuwezesha. Yeye ndo anakuwezesha, unavuka na kutembea salama. Watu wanashangaa, huyu anawezaje? Ni kwa sababu unaye Roho wa milele. Haleluya! Na huyu huyu Roho wa milele ndiyo sifa yake yeye. Sasa kwenye hii sifa ya unitano God, maana yake ni kwamba sifa ya umilele inamfanya apatikane wakati wote anapohitajika. Yaani sifa hii ya umilele inamfanya huyu Roho Mtakatifu apatikane. Kumbuka kwamba moja, tunaangalia ile sifa ya utayari, standby. Halo? Kwa hiyo sifa hii ya utayari, anakuwa utayari kwa sababu anapatikana wakati wote anaohitajika. Mimi siwezi nikapatikana wakati wote unaohitajika, lakini huyu anapatikana wakati wote unaohitajika. Mimi mchungaji wako nitapatikana wakati fulani na wakati fulani sitapatikana. Kuna wakati utanipigia simu utasema namba ya huyu unayempigia hapatikani kwa sasa. Lakini huyo Roho Mtakatifu hakuna hata siku moja utakapompigia ukaambiwa hapatikani kwa sasa. Haleluya. Hebu tusome kwenye andiko letu lile lile Yohana 14 ule mstari wa 16. Turudi kwenye maandiko, tunatembea kwenye maandiko. Yohana 14 ule mstari wa 16. Unasema hivi: nami nitamwomba Baba na atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Tuko sawa sawa? Unasikia hapa, huyo anayeongea ni Yesu. Anasema ili akae nanyi hata milele. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Roho Mtakatifu ana sifa ya umilele, na ndiyo maana anapatikana wakati wowote, kwa sababu ana sifa ya umilele, yupo wakati wote. Sasa hapa namalizia kwa kusema hivi, ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, yaani kitu ni kumpa tu nafasi. Ukimpa nafasi Roho Mtakatifu, yeye anapatikana wakati wowote unapomhitaji. Katika sifa hii ya uungu kama Mungu ambaye yuko ndani ya neno Mungu, yeye anapopewa nafasi, inachotakiwa sisi tumpe tu nafasi. Halo? Tatizo hatumpi nafasi. Yupo wakati wowote. Uko wakati wowote. Nilikwambia ukimpigia anapatikana, ukimwita anapatikana wakati wowote. Unajua mitandao ya simu kuna maeneo yanapatikana, mengine haipatikani, si ndio? Lakini network ya Roho Mtakatifu iko mahali pote. Haleluya. Yaani iko full, network ya Roho Mtakatifu iko full. Mahali popote utakapoenda network ya Roho Mtakatifu imejaa. Ni wewe tu. Ni wewe tu. Unaposoma Isaya 55:6 inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, yaani yeye anapatikana. Tuko sawa sawa? Umtafute yeye anapatikana, lakini pia mwite maadamu yu karibu. Oh, Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko mwanadamu yoyote. Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe kuliko kiumbe chochote. Roho Mtakatifu yupo karibu na wewe Roho Mtakatifu tayari anapatikana wakati wote. Simama pale ulipo, anapatikana wakati wote. Sasa ni sisi tu tuwe na utayari wa kumtumia. Hebu simama pale ulipo ukiwa umefumba macho wakati Sound of Hope akija hapa. Unapita kwenye changamoto gani? Ukiwa umefumba macho yako pale ulipo, ukiwa umesimama na kufumba macho yako pale ulipo. Je, unapita katika changamoto gani? Unapita katika changamoto gani? Niliwaeleza kuna wakati Eliya alipita kwenye changamoto kubwa sana ya kifo cha Yezebeli, tishio la kifo cha Yezebeli, mpaka Eliya alikata tamaa, akawaza habari ya kufa. Inawezekana unapita kwenye changamoto kubwa sana, unawaza habari kitu kingine chochote, ni heri basi Mungu angenichukua kuliko mateso unayoyapitia. Unajihisi umefika mwisho. Tunapomwangalia leo, ndio nahitimisha kipengele cha mahusiano yetu na Roho Mtakatifu, kesho tuanze kipengele kipya. Unapopita kwenye changamoto hiyo, nataka nikukumbushe jambo hili. Yupo Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wako. Atakushauri namna gani utoke kwenye changamoto ulionayo. Yupo Roho Mtakatifu ambaye ni helper, ni msaada wako. Atakusaidia kukuvusha kwenye changamoto hiyo. Haijalishi changamoto gani. Inawezekana ni changamoto katika ndoa yako, inawezekana ni changamoto katika mwili wako. Umetibiwa, unaona kama madawa umekunywa mpaka umechoka, ugonjwa hauondoki, ndio kwanza unazidi, lakini yupo Roho Mtakatifu msaidizi wako. Yeye atakusaidia na kukutoa katika hali ulipo. Lakini yupo Roho Mtakatifu huyo huyo ambaye yuko pale kwa ajili ya kukutia nguvu, kukuunda upya, kukufanya upya, unakuwa upya kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu ambaye ni mtetezi wako, yeye ni wakili wako, yeye anakutetea. Ndio maana Ayubu katikati ya mateso makubwa alifika tu alipopigika, amepigwa na magonjwa, amepigwa na majipu, mwili mzima majipu, familia imemkimbia, familia imekufa, mke wake amemkimbia, hana chochote kile, lakini alitiwa moyo na hapa ninaamini ni Roho Mtakatifu alitiwa moyo, ninaamini maana Roho Mtakatifu alikuwepo. Ayubu anatamka maneno haya, pamoja na mateso nayopitia, lakini mimi ninachojua ya kwamba mteteaji wangu yu hai. Yuko mtetezi wako, wakili wako yuko hai. Yuko hai wakili wako. Sijajua unapita kwenye nini, sijajua unapita kwenye changamoto gani, sijajua unapita kwenye jambo gani, lakini natamani nifanye maombi na wewe. Lakini pia tunaona Roho Mtakatifu yupo kwenye standby, yupo tayari. Anataka tu wewe ni kumpa nafasi, ni kumwita tu. Sasa ukiwa umenyosha, kama una jambo lolote, una changamoto unaipitia, unasema unamhitaji Bwana, nyosha mkono wako pale ulipo. Nataka niombe, napohitimisha kipengele hiki, napoenda kwenye kipengele kingine, nisiache viporo. Nyosha mkono wako, unapita kwenye changamoto ambayo unamtaka Bwana. Bwana aingilie kati. Nataka nimwite Roho Mtakatifu leo ashuke katikati ya maisha yako, ashuke kwenye jaribu lako, ashuke kwenye hitaji lako. Baba, naomba itazame mikono hii iliyo juu. Watu wako wanapita katika majaribu mazito, majaribu yanaonekana kama moto katikati ya maisha yao, majaribu yanaonekana kama moto katika miili yao, majaribu yanaonekana kama moto katika kazi zao, majaribu yanaonekana kama moto katika biashara zao, majaribu yanaonekana kama moto katika miili yao. Wewe Roho Mtakatifu unatufundisha sasa ya kwamba wewe ni mshauri wetu, wewe ni mshauri wa ajabu. Wewe unatufundisha Bwana katika somo hili, Pokea, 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 pokea. Shukuru Bwana, mshukuru sasa, shukuru Roho Mtakatifu. Pokea, pokea, pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea uponyaji, pokea uzima, pokea baraka, pokea sasa, pokea upenyo wa kiuchumi, pokea sasa, pokea amani, pokea katika jina la Yesu. Asante Yesu. Mshangilie Bwana pale ulipo, pigie Yesu makofi na vigelegele. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Endelea kumshangilia Bwana, endelea kumshangilia Bwana. Asante Yesu, asante Yesu.